Mpendwa mtazamaji wa TV ya CAG Golgotha, ninapenda nichukue nafasi hii kualika katika kipindi chetu cha saa ya kukumbuka na Bwana. Leo Mungu ameweka ndani yangu neno kuu, nguvu ya madhabahu. Madhabahu, tunapozungumzia nguvu ya madhabahu, madhabahu iko ya aina mbili. Kuna madhabahu ya asili ambayo kila mwanadamu wa kawaida au mtu wa kawaida aliyezaliwa au mtu wa kawaida ulikozaliwa au mahali ulipo, hii madhabahu ipo. Lakini leo nataka nizungumze na wewe kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye nguvu ya madhabahu, kwamba madhabahu, tunapozungumza madhabahu, madhabahu ni mahali ambapo mwabudu hukutana na mwabudiwa. Kwa lugha nyingine, madhabahu haijengwi na mwabudiwa, madhabahu inajengwa na mwabudu. Na tunapozungumza madhabahu, maanake ni mahali ambapo mwabudu hukutana na mwabudiwa. Na unapokuwa na madhabahu, lazima ile madhabahu ina mambo ya aina mbalimbali ambayo nataka tuyazungumze katika kipindi hiki. Nataka tuangalie eneo hili ambalo ndilo la muhimu, kwamba tunapokuwa na madhabahu ni mahali ambapo ndipo tunapokutana na mwabudiwa ambaye ndiye Mungu wetu. Ni kwa nini nimeona nizungumzie madhabahu? Si kwamba watu wengi hawana madhabahu, wanao madhabahu lakini hawajui nguvu ya madhabahu. Na kama wana madhabahu, haiwa mara nyingi ile madhabahu ya kwao haiwezi au imekuwa ikichelewa au kuwapigania au kuwashindia ndania au kupigana na yale ambayo wanayaona. Na ndio maana nataka nikuambie tu kwenye maeneo haya kwamba kuna vitu ambavyo hata kama ingekuwaje, lazima uone kwamba madhabahu ni mahali ambapo mwabudu hukutana na mwabudiwa. Na kama hautaangalia vizuri madhabahu yako, na kama hautaitunza vizuri madhabahu yako, kuna vitu ambavyo haviwezi kukuachilia. Kuna magonjwa hayawezi kukuachilia ya asili ambayo madhabahu hayo inawezekana umeipatia kwenye madhabahu ya asili. Kuna umaskini ambao hauwezi kukuachilia ambao umeupatia kwenye madhabahu ya asili. Kuna roho za kuzimu au roho za mizimu au nguvu za majini haziwezi kukuachilia kwa sababu ulizipatia kwenye madhabahu ile. Ili uweze kujenga madhabahu, lazima uivunje ile madhabahu ya kwanza ambayo ndio madhabahu inayosumbua. Ndio maana ukiangalia kwenye kile kitabu cha Waamuzi 2:2, acha mtumishi wa Mungu atusomee. Karibu mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Mosheni madhabahu zenu chini. Maanake hii madhabahu ilikuwa ni asili. Walipofika pale walikuwa wameagizwa wasiwe na mahusiano, wasiwe na agano na watu wa nchi ile. Lakini Biblia inasema ya kwamba walichotakiwa cha kwanza ni kuivunja madhabahu, ili baada ya kuivunja ile madhabahu waijenge madhabahu yao. Unapoijenga madhabahu ya Mungu, maanake kuna nguvu za Mungu. Lazima ujue kwamba kuna vitu ambavyo vinahitajika ili kukamilisha madhabahu. Kitu cha kwanza, madhabahu lazima ipawepo na madhabahu. Baada ya madhabahu, jambo la pili ambaye anaitwa Mlawi. Baada ya Mlawi lazima pawepo na mwabudiwa ambaye ni Mungu. Baada ya kuwa na mwabudiwa lazima awepo na mwabudu. Baada ya mwabudu lazima pawepo na dhabihu. Kwa lugha nyingine kwamba lazima pawepo na madhabahu, lazima pawepo na Mlawi, lazima pawepo na mwabudiwa, lazima pawepo na mwabudu, lazima pawepo na dhabihu. Ibrahim alijua ana dhabihu, lakini kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa amepatana na Mungu kwamba atamtoa Isaka kuwa dhabihu, lakini bado ndani ya moyo wake alimwamini Mungu kwamba ni mwaminifu. Ni nini ninachotaka nikuonyeshe? Kwamba unapojenga madhabahu lazima pawepo na dhabihu. Unapojenga madhabahu lazima pawepo na Mlawi. Unapojenga madhabahu lazima pawepo na mwabudiwa. Unapojenga madhabahu lazima pawepo na mwabudu. Maanake ikikosekana hiki kitu kimoja kimoja kati ya hivyo, hauwezi wala haitakaa iwe madhabahu.
Na ndio maana unakuta watu wengi wanalalamika, watu wengi wananung'unika, watu wengi wanasema nimelogwa, sijui kila nifanya biashara sitoki, lakini ukweli hawaiheshimu madhabahu. Jambo ambalo nataka tuangalie upande mwingine kwamba madhabahu ina vitu ambavyo ili ikulinde lazima kwanza wewe mwenyewe ujilinde. Kwa lugha nyingine, uwe mbali na dhambi. Dhambi isiwe rafiki yako. Dhambi haiwezi ukawa unatenda dhambi unategemea Mungu au madhabahu ya Mungu ikupiganie. Kwa hiyo lazima uache dhambi, lazima ujitenge na maadui au kutenda uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuitazama madhabahu, kwa habari ya kuijenga madhabahu, kwa habari ya kuilinda madhabahu, kwa habari ya kufanya chochote katika madhabahu, bado unatakiwa kuwa na madhabahu sahihi. Na ndio maana ukiangalia watu wengi wamefanya vituko vya kila aina. Huyu atasema rusha sadaka yako kwenye simu, huyu atakwambia rusha sadaka yako hiki, lakini nataka nikwambie Biblia inasema usitoe, jitunze, usitoe sadaka yako kila mahali upaonapo. Hebu tuangalie kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13.